Na mwingine tena niko hapa na Kikosi Kazi, niko na brother Azma mwenyewe kutoka Azma Production. Atajieleza yeye kwa urefu zaidi, Azma ipo pande ipi na pande ipi, maana ni production nyingi nimeziona. Kwa mfano, brother ni aje?
Shukran sana, niko poa. Naitwa Azma Mponda, AZMA the African Ambassador, natokea Kikosi Kazi. Pia mimi ni CEO, sio Azma Production, inaitwa Aznas Production. Aznas maana yake ni Azma na Nasrin, yani ni kampuni yangu mimi na mke wangu. Kwa hiyo ni Aznas, mimi ni Azma nawakilisha Aznas Studios ambao tunadili na mambo ya video production, photoshoot, mambo ya printing, mambo ya branding, designing na vitu vingine vingi. So mimi ndio CEO wake.
Wewe ndo CEO. Wasemaji wa Kikosi Kazi kama Kikosi Kazi, na wewe pia humu mwingine nani?
Wasemaji wa Kikosi Kazi mara nyingi ni mimi na Stereo ndo tunazungumzia habari za Kikosi Kazi, lakini pia tuna mfumo ambao mtu yoyote akiwa na nafasi ya kuzungumza anaweza kuzungumza, lakini official wasemaji ni mimi na Stereo so far.
Kikosi Kazi naweza nikasema ndo kundi ambalo lina wasanii wengi na wote waenda sawa kwenye hip hop. Kama saizi imekuja faster faster kweli, imeanza kimasiala tu, ilikuwa kujibu kama diss track, tumeenda tunafanya kazi sasa hivi naona tunatoa ngoma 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 na video. Hiyo tulijipanga au tumefanya kwa sababu ya upepo ambao umekuja?
Sisi lengo letu lilikuwa ni kufanya kazi, tumejipanga kwa ajili ya kufanya kazi na tunafanya kazi. Ile mambo ya diss track iliingia tu njiani wakati tunaendelea na project zetu, ndo mambo ya diss track yakatokea, na sisi hatukupanga kwamba diss track iwe ngoma ya kwanza kutoka, tulikuwa na ngoma nyingine, lakini ile ilivyotokea tukawajibu na tukaendelea na mishe zetu kama unavyoona mpaka sasa hivi tumetoa Kazini ambayo ni diss track, tumetoa Sala na tumetoa Fanya Wewe, na tuna ngoma nyingine ambayo itakuja soon.
Okay. Baada ya Fanya Wewe kuna ngoma imechomoka hapa, hata masaa 24 haina.
Yeah. Ni sahau kabisa, kuna ngoma ya nne ambayo imetoka inaitwa Anthem. Tusha drop ngoma nne na nilikuwa nazungumzia kwamba tunafanya ngoma nyingine. Kwa hiyo nilikuwa nimesahau kwamba Anthem imetoka muda mchache uliopita. Kwa hiyo tuna ngoma nyingine tena tunafanya, na hata sasa hivi tunazungumza tuko location tunafanya ngoma nyingine.
Ni kweli tuko location usiku, lakini naona baba kama mpaka usiku upo na mama watoto location nini, wakana mpo pamoja sana, si ndio?
Ya, nashukuru ananisupport. Na unajua sometimes ni vema wakaja location kwa sababu location mtu unapomwambia una uko location, ukimwambia labda video inaanza saa 12 tunamaliza saa 2, hata hii video tulipanga tutaanza saa 12 tumalize saa 2, lakini mpaka saa hizi hapa saa 5:30 inaenda. So anakuwa labda mtu mwingine anaweza asielewe. Kwa hiyo ni vema ukaja naye location naye akajionea kinachoendelea.
Ni kweli blaza, umesema wewe ni msemaji wa Kikosi Kazi. Naomba nijue kitu kimoja. Kikosi Kazi kama Kikosi Kazi inampa nafasi gani kama solo artist kusoka kazi? Maana naona kama saizi mko busy na kazi zenu, sijaona msanii mmoja mmoja akitoa ngoma. Kuna limitation labda au kuna mpango gani ambao umejiwekea?
Hakuna limitation yoyote, ila kwa mwanzo, kwa sababu ndo kama ulivyosema tuna introduce Kikosi Kazi, tuliona tukianza introduction afu tukatoa tena na mambo mengine mengine ya kila mtu tutachanganyana. Kwa hiyo tulitoa time kwamba at least tulelease ngoma 5 au 6 za Kikosi Kazi ndio kila mtu aendelee na solo project. Kwa hiyo tuko katika mpango wa kuitambulisha Kikosi Kazi, kwa sababu Kikosi Kazi ikitambulika itatambulisha na watu wengine binafsi, umeona? Kwa hiyo ndo lengo letu sasa hivi ni Kikosi Kazi, lakini project za solo artists zitaendelea kama kawaida baada ya muda tu mfupi.
Bro, kwenye hizo ngoma 6 ambazo tunazitoa kwenye album zinahusika vile vile au maana kuna albamu ambayo tunasikilizia 2020 itoki kabla mwaka kuisha?
Yeah. Ilikuwa kuna baadhi zinaweza zikawepo na zote zinaweza zisiwepo kabisa, lakini target yetu ilikuwa kwamba tutoe album kwanza, lakini tukaona platform tuliokuwa nayo mwanzo ilikuwa ni ya kampuni nyingine, yani ilikuwa ni ya organization nyingine. Sisi tumetoka familia ya Tamaduni Music. Kwa sasa hizi watu kama Kikosi Kazi hawajatutambua vizuri. Kwa hiyo tuliona ngoja kwanza tutengeneze utambulisho wa Kikosi Kazi ndio tuendelee na project ambazo zinafuata. Kwa hiyo tulichopisha ni kwamba tu tumesizisha album, tumeendelea kutoa project. Lakini projects zikitoka kwenye level ambayo tunaiamini itakuwa vizuri, album itadondoka muda wote, kwa sababu tuna studio ya kurekodi, tuna producers, kwa hiyo hatuchelewi, yani tuna kazi nyingi za kutosha.
Tuongelee upande wa pili kwa ndugu yetu, isingekuwa siasa kwa sasa hivi, je, Wakazi angeweza kuwa Kikosi Kazi?
Hapana, kwa sababu mara nyingi kwenye Kikosi Kazi tulichagua watu ambao wametokea kwenye Tamaduni Music, Wakazi hakuwa Tamaduni Music, lakini kuna watu wengine ambao labda wengi ambao walitakiwa tuwe nao, labda tuko na watu kama kina Ghetto Ambassador, watu kama kina Kadigo tulikuwa nao toka Tamaduni Music, lakini bahati mbaya hatukurudisha kundi zima la Tamaduni Music, tulichaguana tu watu ambao tulikuwa na ukaribu kwa wakati huo. Lakini naamini Mwenyezi Mungu akitujalia Kikosi Kazi, watu mkipokea vizuri, mafanzi wetu mkitupokea vizuri, tutainua wana wengine, kwa sababu Sisi sote ni familia moja.
Okay. Kwenye album yetu ambayo tunatoa tuna collab.
Yeah, kuna some collaboration, kuna collaboration chache, lakini nadhani si unajua ni timu kubwa inajitosheleza vitu vingi, lakini so far kuna collaboration ambazo sipendi kuzizungumzia kwa sababu nitakuwa natoa ngoma za kambi.
Ngoma nyingi hatujatoa. Je, tutegemee kumsikia Duke kwenye ngoma zenu?
So far hatujafanya naye, lakini ikitokea nafasi tutafanya naye, lakini so far hayupo kwenye project.
Ila ni mwana bado.
Ni mwana sana, sio mwana, ni kaka yetu mkubwa. Mi Duke ni brother yangu na heshimiana naye, na apart from mambo ya tamaduni ya music tunafanya naye hata biashara nyingine, kwa hiyo ni brother yangu.
Maana ngoma zote yenyewe sasa anafanya mtu mmoja studio kwenu.
Hapana, tuna watu wanaruhusiwa kutoa midundo yao walete studio tu, lakini so far tunafanya kazi kwenye studio moja. Kwa hiyo kama mtu mwingine anataka kuchangia midundo, kama umeona ngoma ambayo imetoka ya Anthem ni beat imeproduciwa na Pala. Umeona, kwa hiyo tunafanya hivyo, tunaruhusu midundo kutoka nje. Hata mdundo wa kwanza ule wa Sala haukuwa produced na Kita, alitengeneza mtu mwingine, Kita akafanya mixing na mastering. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay, kwa wasanii wako ambao uko nao kikosi kazi, kitu gani ambacho huwa kinakukera kutoka kwao?
Mambo ya kero ni mengi, yapo kwenye
Zungumzie kwenye sessions za studio kurekodi location.
Nikianza kuzungumza sana nitawapa mashabiki wetu, nitawagawa mashabiki wetu, ila tu niseme kuna changamoto zote zipo, tunazirekebisha na tunazifanyia kazi. Sitapenda kuanza kusema labda wewe na changamoto ya kuchelewa au na changamoto ya nini, au itakuwa tu inatoa biasness kwa watu wetu, lakini so far tutawaambia yatakapozidi.
Kama leo tumeona tu kidogo kufika location imekuwa tatizo, kwamba ni vipi watu wanakuwa yaani hamwabani sana, kwamba kila mtu ana uhuru mpaka tu uhuru unatumia vibaya au inakuwaje?
Ndio tunaandaa sheria tu kwenye, ndio maana sitaki kuyazungumzia hayo kwa sababu tunatengeneza taratibu. Kwa taratibu zikishatimia, tukishajua kwamba mtu ambaye anachelewa anachukuliwa hatua hii, ndio tutaanza kuyazungumzia habari hizo. Lakini so far tuko kwenye utengenezaji zaidi wa taratibu, yeah.
Okay blaza, hongera, tunaona t-shirt mapulova nini mtaani saa hizi kikosi kazi kazini, ila hapo hapo tumeona fanya wewe zimetoka t-shirt. Hizi t-shirt na zenyewe ni brand ya kuuza.
Zozote, si brand yetu yoyote ile ambayo inatoka Kikosi Kazi tunauza. Yaani ukiona hata brand umeipenda yoyote ambayo inahusiana na Kikosi Kazi, ukituambia tukufanyie biashara tunakufanyia. Kwa hiyo tuna vingi ambavyo tunaweza kutengeneza, sio ma t-shirt tu. Tunaweza kutengeneza ma t-shirt, tunaweza kutengeneza vikombe, sahani, wheel cover za magari zile ambazo zinakaa matairi ya nyuma yale, zote hizo tuna uwezo wa kutengeneza. Kwa hiyo hata ukipenda kitu chochote unatamani kiwe na logo ya Kikosi Kazi, tunakutengenezea.
Ngoma nyingi zinatembea, je, tutegemee tunaweza kufanya kwanza show, tunaweza tukaandaa show zetu labda kufanya, maana ngoma ni nyingi, tushatambulika kama sisi ni kikosi kazi, tunaweza kuendelea na show zetu
Plan ndio hiyo. Nafikiri in future tutakuwa na show zetu kama Kikosi Kazi, na ndio plan yetu kubwa. Kwa hiyo niwaambie tu watu watusapoti na wasapoti kazi yetu, wataona mengi zaidi.
Stereo Singa Singa aka Mzee Mkuda Mzee Mnoko.
kutoka kikosi kazi.
Yeba.
Nje na kikosi kazi kwanza, blaza, ambao kupata inakuwa ngumu sana. Kazi zako zenyewe sasa unatulia tulia kwamba kazi na bana
Hapana, kazi ya zibani nipo.
hazipo. Sasa mbona kama upo, mbona tunaona kazi hazipo kwa sababu gani? Kazi hazitoki zingine kama zamani kwa sababu gani?
Kikubwa ni timing. Nimeamua kumwachia Magufuli muda kwanza. Yeah. So unajua mimi nikilipukaga huwa anachafuaga kabisa. Kwa hiyo nimeamua kumwachia the president muda wa kumalizia anachokifanya, then after nitakuja rasmi.
Okay, Stereo kama Stereo kwenye kikosi kazi una kitengo gani? Achana na kwamba ni msanii wa kikosi kazi, wewe una kitengo kidogo umeshikilia?
Yeah, spokesman, mimi ni mzungumzaji rasmi wa kikosi kazi.
Mzungumzaji, wewe ndio unayeamua kifanyike hiki kisifanyike.
No, sio kuamua, mimi ndiye mzungumzaji. So tunazungumza, tunafikia maafikiano, makubaliano, kisha mimi ndiye nawasilisha kwa jamii.
Unawasilisha kwa jamii, basi ni vizuri sana. Kwenye ngoma za kikosi kazi, ngoma ya kwanza tulikosa, ila ngoma ya pili, ya tatu, ya nne mpaka hii mpya tumekuona. Mauaji naona ni mengi, hongera bro.
Shukran.
Mwenzetu naona umevaa pete kidogo, mambo sio mabaya, naona huko pia kwa nyumbani.
Sio pete tu, lakini ni vyema ukasema pia haijachuja bado.
Hajachuja.
Namna fulani nafanya hivyo. So unajua kama nilivyo, unajua shida yangu ni kwamba kama unaweza ona ngozi yangu iko so hairy. So na ni joto sana Dar es Salaam. Kwa hiyo Najisikia kuvaa hivi kwa sababu nahitaji hewa, nahitaji hewa. Yeah.
Naomba mstari wako mmoja kwenye Fanya Wewe.
Fanya wewe. Mmoja tu.
Mmoja tu nataka tuzungumzie.
Kuvaa vaa matunguli.
Kumvagavaga Magufuli. Nilikuwa napataka hapo bro. Hapo kumvagavaga Magufuli mheshimiwa.
Yeah. Dr. John Joseph Pombe Magufuli ni moja ya watu makini sana. Ni moja ya watu ambao wako very strict. Ni moja ya watu ambao wako very serious katika utendaji. Kama huna kitu ambacho kimenyooka, kama huna kitu ambacho kina make sense, ni vyema hata usimkaribie.
Kumvagavaga ni ile kauli kumvagavaga una maana gani?
Sasa kumvagavaga, watu wanaomvagavaga, unaona wale watu ambao wanatumbuliwa, eh? Wale ni watu ambao wanamvagavaga. Anakupa position, anakupa nafasi ya kufanya kazi, halafu hufanyi vile ambavyo anatarajia ufanye. Huko ni kumvagavaga.
Kuvaa matunguli.
Yeah, kuvaa matunguli, you see, kama idea yenyewe ilivyo, concept yenyewe ilivyo kwamba fanya wewe. Pale nazungumza watu ambao wanashiriki, watu ambao wanashiriki shirki. Kuna washirikina kwenye jamii yetu, you see. So makorokoro hayo mimi sio issue zangu, labda ufanye wewe.
Okay. Afu kwenye mambo ya dini unagusa sana. Kwenye mambo ya dini unagusia sana bro. Tukienda hata kwenye sala mara ya kwanza uliongea. Sasa unasema kuvagavaga kidogo hii hiyo sio kali, na kwenye swala la kuvaa matunguli hiyo kidogo umeongea kweli, ila kwenye swala la sala bro ulisema hivyo kuabudu masanamu. Huoni kama uliwakosea
Kumkosea nani?
ambao wanaabudu kwa njia hiyo?
Kuna watu wanaabudu sanamu? Sijui, sijapata kuona watu wanaabudu sanamu.
Hujapokea comment zote?
Hapana, hapana, kwa sababu jamii ya Watanzania ni jamii ya watu wanaojielewa na wanaelewa wanachokielewa. Jamii ya Watanzania ni ya watu wanaojielewa na wanaelewa wanachokielewa. Kwa hiyo ndio maana sijaona mtu yeyote akiniambia kitu chochote tofauti. Mimi ni Mkatoliki safi kabisa niliyenyooka. You see, kuna watu wanasema Wakatoliki wanaabudu sanamu, lakini no, hatuabudu sanamu.
Okay, nimekuelewa. Kwenye marapa wa kike naomba nakutajia watu kama wawili uchague mmoja. Rosa Ree Chemical.
Nichague mmoja kwa nini? Uzuri.
So uzuri anayefanya poa, anayemkubali wewe hiyo kwa uzuri, yani unayemkubali wewe.
Mimi nawakubali wote afu nawapenda wote.
Mmoja mmoja special.
Sasa hapo unanibana nichague mmoja. Mimi nafsi yangu imewachagua wote.
Shukrani, niweze kumpa moja. Kama msemaji wa Kikosi Kazi, naomba useme neno moja kwa mashabiki.
Yo, ni kwamba tunashukuru kwa support ambayo mnatuonesha. Tunashukuru kwa kusubscribe account yetu. Tunaomba wale ambao bado hamja subscribe account yetu muendelee kufanya hivyo ili muendelee kuwa updated na muendelee kujuzwa mara ama pindi tunapopandisha kazi zetu. Mkae tayari sana kwa ajili ya album. Album iko tayari muda mrefu sana, lakini you see, unajua tumegundua kwamba Watanzania mnapenda vitu vizuri, mnapenda sana kazi kuliko maneno. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivi vitu back to back, na wakati wowote kuanzia sasa tutatoa album. Lakini tunashukuru sana, tunashukuru sana kwa support. Tunafurahi sana na kwa kweli tunafarijika, kwa maana kwa kweli tangu tumekuwa katika huu mchezo takriban miaka 10 na nyuma, hiki ni kipindi pekee sana ambacho tunaona kweli nguvu ya Watanzania, nguvu ya wapenda hip hop ikisupport mziki wa hip hop. Tunaona mziki wa hip hop unasogea, na ndio furaha na faraja yetu.
Kama msemaji wa Kikosi Kazi, Fanya Wewe iliyogusa wapi? Yaani imegusa upande upi? Kuna ngoma tumemtolea mtu Fanya Wewe au tumerudisha kwa mara ya kwanza kule ambako tulifanya Kikosi Kazi kazini?
No, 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 no. Sisi hatufanyi mziki kwa sababu ya kumlenga mtu fulani. Tunafanya mziki kama starehe. Tunafanya mziki kuburudisha watu. Tunafanya muziki kuhabarisha watu. So hatufanyi mziki kwa kumfanyia mtu fulani. Kama wewe unafanya mziki kwa kumfanyia mtu fulani, fanya wewe.
We don't do that shit.
Nick usikae. Nick wewe wawili wakae upande wa
Hivyo sawa. Naruhusiwa kushika hili paja.
Okay, so mnaweza ukasapoti kazi za online TV, kuna TV nyingi zinafanya vizuri na zinaendelea kufanya vizuri. Kwa unaweza ukasapoti TV yako ya Eddytz TV ili upate kazi nyingi zaidi na zaidi.
Shukrani bosi.
Pamoja sana bro.